Rokoshetebosaka rendomoyanarabasirarabosekerebosa. Wewe ni Alfa tena ni Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ndiye Mungu wa masuluhisho, wewe ndiye Mungu wa majibu, wewe ndiye Mungu ambaye hushindwi, wewe ndiye Mungu wa majibu, wewe ndiye Mungu ambaye huachi kunena. Malango yawe wazi, mbingu ziwe wazi, na kila mwenye nafsi na kila mwenye pumzi asikie na kutetemeka sasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mafuta yako uliyoyashusha hayataenda bure. Kila mmoja mwenye kiu na shauku akaone ukijibu, akaone ukiongea sawa sawa mapenzi yako. Na tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Hebu mpige Bwana makofi, sijasikia makofi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Walioko kule nyuma mpige Bwana makofi. Walioko kule juu, walioko mbele, kanisa nzima lipige Bwana makofi ya nguvu. Hebu ongeza vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Hebu nipungie kama uko pamoja na mimi. Nipungie mbele za Bwana. Hebu nipungie kwa kuamini Mungu ametuangalia. Hebu nyosha mikono kwa kuamini malaika wako pamoja na sisi. Hebu wapungie malaika kule juu, wapungie, wapungie, wapungie kabisa. Hebu mpigie Bwana vigelegele ukiwa unapunga kule juu namna hii. Pigie Bwana, pigie Bwana, pigie Bwana, pigie Bwana. Haleluya. Asante Yesu. Unaweza ukakaa chini ya uwepo wa Bwana kwa dakika chache ukasimama tena. Wakati kuna mazingira fulani au nyakati fulani hazitoi yale malengo unatamani yatokee. Nyakati nyingi unashika vitu vinavyopotea au unashika jambo fulani la utukufu, unatajwa kwa muda tu. Nipunguze basi kidogo. Au unashiriki matokeo fulani ya kazi yako, ya maisha yako. Yaani kuna vitu unasemwa navyo, lakini hivyo vitu havipo tena. Nitakapokuwa nafundisha, utaniombea Mungu nielewe. Yaani inawezekana una ukichaa, una uwazimu au una vitu fulani ndani vinakufanya uwe kama ulivyo. Nikiwa nafundisha, ngome zitaanguka, Yeriko zitavunjika, yaliyoko kichwani kwako yatatoka. Utajikuta unaitwa Hagai anayetokea mahali penye harufu ya maiti. Haleluya! Ukimjua Hagai utagundua anasema nimeshika maiti, nitawezaje kushika kitu kiishi tena? Lakini akasema, Bwana akamwambia mara moja tena. Kwa alipoambiwa mara moja tena, Hagai hana kitu, lakini kuna mtu anamwambia wewe ni maiti, lakini Bwana atatukuza, atatikisa mipaka ya nyumba yetu, na utukufu mmoja atatokea katikati yetu, na heshima itaheshimika hapa, kwa sababu bado mara moja tena. Maneno hayo ni mazito kuyaelewa, ni magumu, lakini kuna mtu alishashiriki neema ikatajwa kwa jina lake, na ile neema haitajwi tena. Nisaidie mtoto asilie na mimi niongee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alishiriki. Kuna aliyeshika nyumba na ile nyumba hatajwi nayo tena. Kuna aliyenunua gari na ile gari hataji nalo tena. Kuna aliyekuwa mfanya biashara lakini ile biashara haitajwi tena. Kuna mtu alikuwa mtu mwenye heshima fulani na ile heshima uliyokuwa nayo, kuna mtu alikuja akaizima, lakini Hagai ikasema aliyekufa ni yeye, aliyekuwa anatajwa ni yeye, lakini mimi namwambia Bwana, mara moja tena, mara moja tena, mara moja tena, mara moja tena. Wakati Hagai anamwambia Bwana mara moja tena, kuna mtu anasema nyumba hiyo hakuna mfalme, nyumba hiyo haina mbarikiwa, nyumba hiyo haina mtumishi wa Bwana. Lakini Hagai akasimama akamwambia, ndiyo ndio mnaongea, ndiyo ndio mnasema, lakini nimeongea na Bwana. Bwana ameniahidi, ameniambia mara moja tena, mara moja Ilikuwepo, hakuna mwenye sifa. Naona uinjilisti ukienda kuamshwa tena. Kuna mtu hajanisikia kitu nimesema. Hawapo. Wale watu hawapo tena, hawaonekani tena. Wewe ndio unayejua kitu nasema. Nasema hivi, uinjilisti wameuzima. Uinjilisti haupo. Uinjilisti hawataki kusikia. Hagai inanyanyuka na Hagai inanyanyuka na injilisti. Hagai inanyanyuka na hivyo viungo. Hagai inanyanyuka na hizo heshima. Kuna kama ni uinjilisti wa leo. Hebu piga Bwana vigelegele vya nguvu pale. Hiyo huduma ya uinjilisti inaenda kuamsha tena Tanzania, inaenda kuamsha tena duniani, inaenda kuamsha tena Afrika. Piga Yesu makofi na nguvu Afrika. Anakuamsha hiyo huduma, anakuamsha hiyo kazi ya Bwana. Ofisi ya uinjilisti inarudi kazini. Ofisi ya ushuhudiwaji katika mikutano ya Injili inaenda kurudi. Hebu kila mtu aseme, watoke huko ndani, wahubirie nje, wapige kelele nje, wangapi wanaenda kwenye injilisti mpya mbele za Bwana? Come on, come on, come on, come on, come on. Kule nyuma, kule katikati. Lazima tupeleke injili hadharani, lazima tutoke vibandani, lazima tutoke kwenye vibanda vilivyojengwa, lazima tutoke kwenye madhabahu za siri, lazima tutoke kwenye vitu vya kisirisiri. Tunapeleka injili hadharani, tunaenda kule barabarani, tunaenda kule uwanjani, tunaenda kule katikati yao. Wainjilisti wapige Bwana vigelegele vya nguvu. Bwana anaiamsha Tanzania, anaiamsha kanisa, anaiamsha heshima. Tunatoka huko ndani. Injili haijaandikwa kwa ajili ya walokole. Injili imeandikwa kwa ajili ya mataifa. Injili imeandikwa kwa ajili ya dunia. Injili imeandikwa kwa ajili ya mataifa yote. Warudi kwa Bwana, waletwe kwa Bwana, warejeshwe kwa Yesu. Tunatoka kwenye nyumba, tunaenda uwanjani, tunatoka kwenye ukumbi, tunaenda uwanjani, tunatoka kanisani, tunaenda uwanjani. Anasema leo hakuna ibada chemchemi, leo hakuna ibada katika Tanzania, leo hakuna kongamano, leo hakuna chochote. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Kwenye Injili. Njoo mchungaji, njoo. Kuna kitu hapa, tulia. Biblia yako iko wapi? Chukua Biblia yako. Huyu mtumishi tulikuwa naye jana kwenye somo la uinjilisti alifanya kazi nzuri. Kila mtu aseme uinjilisti unarudi. Uinjilisti unarudi. Kuokoa roho za watu kunarudi. Ni mchungaji pekee Tanzania anaongea, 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 anaongea. Anaongea Tanzania, anaongea Tanzania. Anazungumza Tanzania. Waliofikiria kwamba tunarudishwa Naona mtu anaenda kutrend. Moses Serumu haongei. Naona mtu akienda kusikilizwa. Naona mtu mmoja akienda kusimama na kina Benny Hinn huko, akisimama sio na kina nani kule, akisimama na kina nani kule. Mahali fulani hivi. Haleluya. Kanisa liliporwa huduma ya uinjilisti ikarudishwa ndani kwa siri, uinjilisti ukafa, vikainuka vihuduma vingine. Mimi peke yangu natokea duniani, natokea Afrika.